Guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. Kwa jina naitwa Witness. Kama ni mgeni karibu sana, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nimekuwa nimeulizwa swali kwamba wale ambao wana passport za zamani wanafanyaje kuomba passport mpya, na kama uko nje ya nchi na passport yako ime expire pia ufanyaje ili uweze kupata passport mpya? Na nimekuja na majibu kama ifuatavyo. Kwa mtu ambaye alikuwa na passport ya zamani, nadhani zile passport sasa hivi hazitumiki, zimeshaisha muda wa matumizi. Yaani hakuna process ya kwenda kurenew, na hichi kitu ambacho na mimi kilinikwaza. Yaani kwa nini mtu asiweze kurenew passport? Yaani akaenda tu labda kwa na process chache ili akarenew, lakini kwa bahati mbaya hakuna hicho kipengele cha kurenew. Unatakiwa uanze upya, yaani unafanya process na application upya kama vile hauna nini, hauna passport. Yaani utaambatanisha zile document, sababu ya kusafiri, unaenda kwa nini, unaenda kusafiri wapi, utaambatanisha barua yako ya kuomba passport, utaambatanisha labda barua ya mwajiri au ya kama una kazi, barua ya mtendaji kata. Yaani utafanya process zote kama nilivyoeleza kwenye ile video ya hatua kwa hatua jinsi ya kuomba passport. Kama hujaiona video hii, nitaweka link kwenye comment ili uweze kwenda kuiangalia. Kwa hiyo nasikitika kuambia kwamba kama una passport ya zamani, process ni upya, unaanza upya kabisa kujaza hizi ili uweze kupata passport za kielektroniki. Unaanza upya kama vile mtu ambaye alikuwa hana passport. Kila kitu unaanza upya na application ni upya. Umeona? Yes. Na cha pili, kwa watu ambao wameniuliza ambao wako nje ya nchi na pasipoti zao zime expire, ufanyeje ili uweze kupata pasipoti mpya? Na unaingia pia online www.immigrationtz.com kama kawaida kwenye ile kama nilivyoonyesha kwenye ile video yangu ya kuomba passport, unaomba hatua zote hizo unazifuata, alafu kisha maliza utaprint hizo documents utapeleka kwenye ubalozi wa nchi uliopo. Umeona? Na kama hakuna yani kwenye nchi ambayo uliopo hauna ubalozi wa Tanzania, basi utaenda kwenye ubalozi wa Tanzania uliopo karibu na wewe. Nadhani hiyo tumeelewana. Unaingia kwenye website, unajaza process, unajaza form kama wengine, unajaza form, una print, unapeleka kwenye ubalozi wa Tanzania ulioko nchini kwako au karibu yako, na wao sasa ndio watatuma hizi document Tanzania na wataprocess passport yako na utakwenda kucollect kuchukua kwenye ubalozi huo itakapokuwa tayari. Na kuna wengine pia ananiuliza muda wa kupata passport inategemeana, lakini ni wiki 2. Yaani ukishakuwa umekamilisha document zote ukakusanya ukachukuliwa alama za vidole, unasubiri kwa wiki 2 kupata passport. Yes, wiki 2 siku hizi ni haraka kabisa jamani. Tujitahidi tupate passport ya, kwa sababu ni haki yako kupata passport na ni haki yako kusafiri. Mungu ametupa dunia hii tuilime na kuitunza. So yeah, thank you so much for watching. See you on the next video. Bye bye.